Naomba ninukuu ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka 20. Inasema katika kipindi cha miaka 5 Chama cha Mapinduzi kitaweka kipaumbele cha kuhakikisha kuwa kilimo nchini kinakuwa endelevu na chenye tija ili kuwezesha taifa kujitosheleza kwa chakula, kuongeza mapato ya wakulima, kuwa chanzo cha kuaminika cha mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ndiyo ahadi yetu kwa wananchi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mawaziri wanapoapa mbele ya rais, katika kiapo chao wanasema watamshauri rais. Na tunapochagua rais na wabunge na inapoundwa serikali inaenda kutekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, na humu ndani huwa wabunge tunagawanyika, tunaotetea wafugaji, tunaotetea wakulima. Nataka niwaambie wabunge, hii ni divide and rule. 70% ya wakulima wa nchi hii, 80% ya hii docket inafanya kazi ya kilimo na mifugo. Kwa hiyo anavyoathirika mfugaji ndivyo hivyo hivyo anavyoathirika mkulima. Mwenyekiti, nataka nikupe jambo hili dogo tu. Bajeti ya mwaka 2010-11 asilimia 7.8 ndio ilikuwa bajeti ya kilimo. Bajeti ya 2012 asilimia 6.9 ndio ilikuwa bajeti ya kilimo. Bajeti ya 16-17 asilimia 4.9 ndio bajeti ya kilimo. Angalieni namna gani tunavyo lose focus. Lakini mwenyekiti, kwenye mipango ya matumizi ya ardhi tumeweka maeneo kwa ajili ya misitu, maeneo kwa ajili ya game reserve, maeneo kwa ajili ya wanyama. Lakini ukija kuna ardhi ya vijiji. Ardhi ya vijiji ambayo imepangiwa matumizi haizidi asilimia 30. Lakini tunazo ardhi za miji. Mwenyekiti, nataka niulize leo mawaziri hapa watuambie ni lini wamekaa chini kuja na master plan ya kualoketi ardhi kwa ajili ya wafugaji, kwa ajili ya wakulima, ili tuweze kujua namna gani tunawapanga watu wetu. Leo tembo akila mahindi akiua mtu kuna kafidia na tembo anaheshimiwa kweli. Lakini mwananchi akilima ndani ya reserve ya wanyamapori ataadhibiwa faini, akivuna mazao yake anaambiwa asiuze. Ili tuweze kudhibiti mfumuko wa bei, tunatengeneza artificial control mechanism za kuonyesha uchumi wetu uko vizuri, wakati tunawatia watu umaskini. This is unfair. Na mimi nataka niseme kwa wabunge wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, we are not fair kwa wakulima, we are not fair kwa wafugaji, we are not fair kwa wavuvi, we are not fair kwa wamachinga. Who are we expecting kesho kwenda kumwomba kura? Tusikubali kuingia kwenye rekodi ya kukipeleka chama chetu kubovu kwa makosa ya mawaziri serikalini. We should not allow kuwatia umaskini wa Tanzania. Tusiruhusu kabisa.